Bana, gari la kwanza lilifika hapa ambalo lilikuwa gari ambalo wanatumia watu wa misitu wanajiita ni TANAPA. Walifika hapa siku ya kwanza kama wamevuka, asubuhi yake hata wanarudi polini wakawa wamekwama pale. Mwisho wa siku maji yakawa yamejaa, likawa limefukiwa hivyo taratibu, wameparangana mpaka wamelichomoa. Kama siku mbili zinazofuatia ndo likawa limekuja ile gari la mizigo, likavuka na mizigo yake. Kwenye kurudi sasa ilikuwa ni usiku. Taratibu anapovuka akawa ameacha njia anapopitia, akawa amepitia sehemu nyingine ambayo ni tifutifu, akawa amezama. Baada ya hapo akawa amekwama moja kwa moja. Ndo mpaka leo imefikia hivi gari limeondoka na maji mpaka ndo linaonekana lipo juu kule.
Maji yalikuwepo na paka hadi kutitia, kuna mchanga hapa Mto Bubu, gari likatitia, basi watu wakawa wameteremka wakaondoka, wakaanza sasa kuchimba, sasa kwanza kuchimba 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 mpaka wakashindikana, watu wakaondoka. Walikuwepo madereva, yani ilivyotitia gari na madereva wakateremka wakachimba, ikashindikana, wakaondoka. Maji yakisha pungua, yakijaa sana, yakipungua ndo wanaanza kuvusha watu. Wanabebwa mgongoni, wanashikwa mkono, ndo wanapovushwa namna hii. Kushikwa mkono shilingi 1000 au 2000, kubebwa mgongoni labda 5000, 6000.
Kiukweli sehemu hii imekuwa ni korofi na ukorofi wake kama unavyoona, hali ni mbaya sana. Kifupi tu ni kwamba serikali tuangalie kwa namna ya pekee kabisa, kwa sababu barabara hii kwanza inaunganisha kati ya Kondoa na Kateshi na sehemu zingine wilaya ya Chemba pia, ambapo pia kuna wakazi wengi sana na mahitaji ya watu wa huku wengi wao ni Kondoa mjini. Kwa maana hiyo, hii ndio kiungo kikubwa cha watu hawa kuweza kufika Kondoa mjini na hata kufika kwenye maeneo ya mashamba. Wakati kama huu hata watu wanashindwa kulima, hii inaweza ikaleta hata athari za watu kupata njaa, kwa sababu kwenda kulima au kupalilia haiwezekani. Na hapa nafikiri bado tu watu hawajaelewa vizuri, lakini hii sehemu imeshafika mahali imechukua watu. Kwa hiyo hapo kuna hata wakati mwingine watu wengine wameshaathirika kwa kiasi kikubwa, wengine ni walemavu sasa kwa sababu ishapelekwa na maji. Kwa hiyo tu cha msingi ninachoomba tu serikali kwa kweli iangalie umuhimu sana wa kutujengea daraja la Munguri, Mto Bubu.
Mwaka jana tushamvusha mtu hapa alikuwa ni mjamzito, alijifungulia hapa hapa, mtoto wake akafariki, naye pia akapoteza maisha hapa hapa, tukiwa hapa, mwingine akajifungulia hapa nje. Kwa kweli tunateseka, tuko tunaomba serikali kama serikali tusikie kwa maneno yetu sisi hapa, watujengee daraja ndio mambo mengine yaendelee.
Lakini amevushwa mpaka pressure ile.
Sisi kama wananchi tunaomba serikali itoe mkazo, waje watujengee daraja. Hii hali ni mbaya.
Naitwa Mrisho Musa Basu.